Jamani, mimi naitwa Gerald John Komba, mtoto wa tano wa marehemu Captain John Komba. Mungu amlaze na kumweka mahala pema baba yetu peponi, amina. Sasa leo ninataka nizungumze na rafiki yangu, my brother wa siku nyingi sana, Alex Ndugai. My brother Alex, huku katika mji mlioingia kuanzia wiki hii iliyopita, sisi tumewatangulia kwa miaka 11 iliyopita. Kwa hiyo tunazifahamu ups and downs nyingi sana kwa mji huu ambao nyinyi mmeingia kuanzia jana, mji wa kuto kumuona baba. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nataka nikupe kama mwongozo na natamani Watanzania wengi wavifahamu. Cha kwanza ni kwamba Alex, wale uliowaona wakikushika mabegani wakikwambia don't worry, don't worry, kila kitu kitakuwa sawa and I'm going to fix each and everything. My brother, nataka nikwambie si wote ambao watakuwa kama babako. Ukitaka kuamini, tuulize sisi watoto wa marehemu Komba, wale waliokukumbatia jana wakati unampeleka baba katika makazi ya milele, wakakwambia don't worry, nitakwenda kurekebisha kila kitu. Eti ni kweli wanaokuambia hivyo? Wengine wanasema hivyo tu ili kusudi kujikosha, na nasema hivi kwa sababu kazi aliyoifanya babako na aliyoifanya babangu, marafiki wa babako ndio wale wale marafiki wa babangu. Kwa hiyo usije ukafikiria, mimi niliwaona sura zao halisi wakati ambapo chuo kilinitumia message kwamba tunaenda kufuta degree yako, tunahitaji uje umalize. Takumbuka baada ya kifo cha baba mimi nilistop masomo, nilikaa nyumbani kama miaka 2 hivi. Sasa nikapokea ujumbe kutoka chuo kwamba we are going to delete your registration number. Kwa hiyo ikabidi sasa nijipige pige. Msaada wa kwanza ilibidi niende kwa marafiki zake baba, naomba mnisaidie. Alafu nilikuwa nadaiwa 500,000 tu, naomba mnisaidie, naomba mnisaidie. Na ukumbuka kuna mmoja ambaye alikuwa maarufu sana, anamwambia sekretari wake kama ni mtoto wa Komba mwambie sipo, alafu anasema hivyo huku namsikia. Ashukuriwe kakaangu mmoja anaitwa Dr. George. Yeye bwana alichofanya alinilipia ile ada na akanilipia ada nikamaliza chuo. Kwa hiyo shikamaneni wenyewe ndugu, sio kafikiria kwamba marafiki za baba yako ndio watakuja watafix, watawafukuza. Yaani nachokwambia hiki ni kwa sababu sisi ametukuta. Mwingine anaweza akakupa ushauri kwamba nenda kwa rafiki fulani wa babako, unapitia mazingira fulani, nenda ushauri wa babako, nenda zingatia.